Kutokea kwenye album ya Made in Lagos iliyotoka Novemba mwaka jana, single ya Essence kwa mwaka wa 2021 bado ni gumzo, na kama utakumbuka tu mwezi Januari mapema kabisa mwaka huu, Rihanna ndiye alikuwa star wa kwanza kutokea nchini Marekani ambaye alionekana akiwa na vibe na hii ngoma, na mara baada tu ya video yake kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, mastaa wengine wakubwa kama kina Kim Kardashian, Kylie Jenner, Jhené Aiko, Fat Joe, Alicia Keys, Uncle Snoopy, Kevin Hart na mastaa wengine wakubwa tu kutokea nchini Marekani wakawa wanaonekana wakivibe na hii single ambayo Wizkid alimshirikisha Tems, msanii wa kike kutokea nchini Nigeria, na msanii huyo ana muda mrefu sana kwenye game. Namzungumzia Tems, Rising to Fame mwaka 2018 na ana miaka 3 tu, lakini kwa makubwa ambayo ameonyesha kupitia single ya Essence, wengi wamekuwa wakidai kwamba uwepo wake ameweza kuifanya hiyo kazi kwa anthem globally. Licha ya kufanya makubwa na mazuri kupitia hiyo kazi ya Essence, Tems mwenyewe amekuwa akifanya vizuri kupitia kazi zake, and for now ana EP yake yenye jumla tracks tano, na hajaishia hapo, ana tour yake huko nchini Marekani, na Septemba mwezi huu mwaka wa 2021 tarehe 19 alikuwa akifanya performance kupitia tour yake inaitwa Vibe SZN. Ilikuwa ni Septemba 19, na mara baada ya hapo sasa, siku ya jana alikuwa miongoni mwa wahudhuriaji wa tamasha ama show ya Savage and Fenty ambayo huandaliwa na kufanywa na Bad Girl Rihanna, namzungumzia Rihanna. So kwenye hili tamasha ambalo lilifanyika huko Los Angeles nchini Marekani, kwa mara ya kwanza Tems akakutana na Rihanna. Kitu positive kama nilivyokuambia, Rihanna alikuwa mtu wa kwanza ambaye alionekana kuikubali sana hii kazi ya Essence. So mara baada ya kukutana, Tems akaionyesha furaha yake kwa kukutana na msanii kutokea Afrika, na kwenye hizi videos ambazo Tems mwenyewe amezishare kupitia kwenye Insta story yake, ameonekana kabisa Rihanna akiwa mtu wa furaha sana na kuonesha kumkubali Tems kwa makubwa na talanta alionayo kupitia muziki. Na kuwekea hizi video ni the way ambavyo Rihanna ameweza kushow love kwa huyu msanii na alivyokuwa akimsifia kwa kile ambacho amekifanya kupitia hii single Essence. Na ukumbuke tu Oktoba 2 mwaka 2021 Tems ataendeleza kufanya performance kupitia tour yake huko Sacramento, kisha ataenda West Hollywood na atamalizia Chicago. Ni tour ambayo anaifanya nje ya Afrika kwa nchini Marekani pekee, na tayari ameshafanya performance kwenye maeneo tofauti tofauti kama matatu, na sasa hivi amebakiza maeneo mengine matatu huko state. Tizama hizi video kati ya Rihanna pamoja na Tems na kisha shusha comment yako kibepari na kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.